Well, issue ya Mwijaku na Baba Levo naweza kusema imefikia sehemu mbaya sana, kwa sababu jana nilikuwekea story hapa baada ya Baba Levo kumtishia Mwijaku kwamba atavujisha video zake chafu ambazo walirekodiana kipindi wametoka nje. Nadhani kipindi kile wameenda Dubai ama Uturuki, moja kati ya safari hizo. So kuna screenshot ya video ambayo aliiweka jana ya Mwijaku na moja ya warembo ambao walikuwa nao huko. Sasa leo hii Mwijaku kupitia kipindi cha Leo Tena amezungumza na kusema kwamba Baba Levo ni mtu ambaye anamuonea wivu kwa sababu ya riziki na mambo kama hayo. So ndo maana anafika katika hatua ya kumchafua, lakini pia kuichafua kampuni ambayo Mwijaku kwa sasa hivi anaitangaza ama anaifanyia kazi. So baada ya Mwijaku kuzungumza mambo hayo redioni, Baba Levo muda huu ninavyoongea ameanza kuachia taratibu taratibu ile video ambayo alisema. So sasa hivi ame screenshot, sitakuwekea hapa kiukweli kwa sababu sio video nzuri, lakini ilikuwa inaonekana Mwijaku yupo katika kufanya mambo ya faragha au mambo ya watu wazima, na hiyo screenshot ni kama tayari walishakuwa wako utupu, unanielewa vizuri, wapo katika mambo hayo au vipi? Sasa Baba Levo ame screenshot, hajaweka video yote, lakini ameshare tu screenshot ambayo sijui mke wa Mwijaku kama akiiona hivi hali itakuwaje kiukweli. Na ndio maana anasema walipofikishana sio pazuri sana kufika katika hatua kama hii ambayo inaweza ikaathiri mpaka familia zao wenyewe binafsi, especially Mwijaku ambaye sasa hivi ni kama mambo yamekuwa mabaya kwa upande wake kwa hiki ambacho Baba Levo amekiweka. So hiyo screenshot sitakuwekea hapa, ila Baba Levo ameweka kwenye page yake ya Instagram. So kwenye hiyo screenshot Baba Levo ameandika kwamba kila kitu nimekufundisha mimi, usiniongelee dogo, mimi sio hao unaowaongelea ongelea, mimi ni bosi wako, ukisafiri tulia, usije kumletea mkeo magonjwa. Kwenye caption pia ameandika kwamba dogo, leo nakukataza mara ya mwisho, acha kuniongelea, mimi ni baba yako. So nafikiri hapa nataka kumnyamazisha Mwijaku kwa maana ya kwamba asiendelee kumzungumzia Baba Levo, kwa sababu kwa hiki ninachokiona hapa, kama kweli hii video Baba Levo akija kuiachia yote itakuwa ni balaa. Hii screenshot tayari ni tatizo, lakini imagine imekuja kutoka video yote, hali itakuwaje kwenye upande wa familia ya Mwijaku? Ni shida. Lakini hata Baba Levo naye unajua anajitafutia matatizo kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu unafahamu kisheria ni kosa kusambaza ama kuvujisha picha za utupu. Sasa hiki anachokifanya hapa kwa upande wake naye pia anafanya makosa. Kwenye comments hapa nimeona watu wengi wamekuja kucheka. Nimeona comment ya Mose Iyobo, Beka Flavour, nimeona pia Dida Shaibu mtangazaji wa Wasafi naye amepita hapa kwenye sehemu ya comments. Mashabiki nao pia. Huyu mwingine akaja kuandika, yani freezer la Baba Levo haligandishi kabisa, yani lina shoti za kufa mtu. Mwingine kaandika hata uwe mrefu kiasi gani lakini huwezi kuiona kesho mzee Kayatimba. Mwingine ameandika kumekucha kumekucha, ukiweka siri za na Baba Levo ni heri ujisalimishe tu uitoe kabla yake, maana friji haligandishi. So ni baadhi ya watu ambao wanapita kwenye hiyo screenshot ambayo Baba Levo kaiweka hapo, au sio? Anyway, una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.